Kwa majina naitwa Charles, Bishop Charles Kea, naishi hapa mji wa Nairobi. Basi mimi nitasema machache sana, sitaki kusema mengi siku ya leo, kwa maana ni siku ya muhimu sana kwa taifa wa Jamhuri ya Kenya, kwa maana hii ndiyo jambo imetendeka ya kwanza kuimpeach yule ambapo anamfuata rais wa jamhuri, ambapo hakujakuwa tena. Mimi nataka kuongea kidogo kwa vijana. Vijana mnatumiwa kwa njia ambapo haifai, kwa maana mnatumiwa vijana wawili watatu wanafaidika, nyinyi mnaingia kati, mnakuwa kwa ujumla jina ya vijana. Basi hebu muangalie sana vijana, msije mkatumiwe mmoja afaidike juu ya jina ya ujana. Mimi nataka kusema hivi, yale nitasema itakuwa ni muhimu kwangu sana kutoka kwa moyo wangu, kwa maana kuna vitu karibu 9 kwenye hii mpango na ni vitu za ukweli ambapo sio ya kuwekelea. Kwa maana hii, huyu ndio tu juzi amekuwa na hizo mamilioni zote za pesa, zimetoka wapi? Na kuna madio kama yeye tu wamekuwa katika nchi ya Kenya na wajakuwa tajiri kiwango hicho. Ameenda tu akawa kama na tuta mmoja, yeye amerudi akawa tajiri karibu kushinda hata mapesa wamefanya nchi hii. Hiyo inaitwa ufisadi, ndio upate zaidi ya mno namna hiyo. Basi mimi nitasema hivi, mimi nitaunga Mkenya ambapo ameona Gachagua ni mkabila. Kwa maana Gachagua ni mkabila na ni mkabila. Gachagua anajipenda na anaipenda yeye, anajipenda mwenyewe. Bali nasema ya mwisho hivi, Gachagua ni lazima aende nyumbani mapema. Na kama kungekuwa anatoka wa saa hii, kama angekuwa kwenye hiyo jukwaa, mimi kama Kea ningesema hivi, Gachagua shika njia, hebu teremka, shika njia upate mwelekeo ya kwenda wapi?
Asante sana.
Basi asante na Mungu awabariki sana.
Asante.
Gachagua must go! Gachagua must go! Gachagua must go! Gachagua must go!
Bado tuko Ruaraka. Joel Tokro. Joel Tokro. Uko wapi? Sauti ya Joel Tokro pale nyuma pale pale. Hiyo ni sauti ya Ruaraka. Sauti ya Ruaraka.
Haya, watu wa Nairobi oye! Watu wa Nairobi muko? Basi mimi naitwa Joel Tokro kutoka kule Ruaraka, ni mkazi wa Nairobi. Mimi kwanza nilifika pale nikaweka sahihi yangu mapema, Gachagua aende nyumbani. Kwa nini nimefanya hivyo? Juzi nimesikia Gachagua anaongea na ni Vice President wa Kenya anaongea ati siku moja atatolea President wa Kenya nguo kwa niaba ati wa Mount Kenya wanatolewa CBD. Mnanisikiza hivyo? Deputy President ako na ukabila, ameleta ukabila Nairobi, ameleta ukabila Kenya. Hiyo ndio maana nimependekeza aende nyumbani.